Good morning, good afternoon, good evening from where you're watching us from. I'm Zawadi, and today we are going to discuss a very crucial topic that affects majority of us as believers. And in studio, we have a very amazing guest, a brother in the Lord. His name is Cerullo. Karibu sana, Cerullo.
Asante.
Tuambie zaidi about yourself.
Mimi ni Cerullo, as you have said. Nothing much, nothing more. I'm saved actually. Jesus Christ is my personal savior.
Amen.
That's what I can say.
Amen. Ah, karibu sana. You haven't told us.
Asante.
Maybe you're single, you're married.
Oh, I'm married actually. I'm married to a lady actually, a beautiful lady.
Yeah.
And Mungu anatupigania.
Amen.
Yeah, thank you.
Karibu sana.
Asante.
Yeah, so without wasting time, I want us to ask ourselves, what is hypocrisy to you?
So hypocrisy. Hypocrisy comes from a Greek word, hypocritics, which means acting. Sasa, so the Greek actors ndo they were called that. Eh? Walikuwa wakiact, they go backstage, they change the face mask, wanakuja. So anaweza enda kaa baba, arudi kaa mama. Ama anaweza enda kaa pastor, arudi kaa witch. So it means acting. So hypocrisy in a very simple terms ni kumaanisha mtu kujipresent in different way which is not the real person. Unaona?
Yeah.
It is a confuse mtu na masking ama mask. Ni ile mask ama masking is the way mtu anajibadilisha permanently, yeah, to fit in something. For example, I might try to change myself to be a pastor so that I can fit in place nataka kufit in, ama to fit in kwa society juu ya marafiki and peer pressure and blah blah blah. Or what's a good example ya vijana? For example, mambo na fashion na nini na nini, but I want to change myself completely kufit in. Hiyo ni masking. So hypocrisy ni ile kuchange, ile kuwa na many faces. Mimi ni Cerullo, but kesho I want to be you. The following day naenda kwa pale fulani, ama I'm meeting some certain people. I change myself kukuwa wase. Na change myself kufit in that place. Nikitoka hapo, nikienda kwa mabeshte mtaa, I change myself kuwa mabeshte. Unaona? Nikitoka hapo niende church, I change myself.
You become somebody else.
Na kuwa msee mwingine kwa church. So that's hypo.
Okay. Okay, thank you so much.
Welcome.
So nikuulize, why do you think most of the people try to act whom they are not?
Vile nimesema hapo nyuma, actually one thing, church. Unajua church is place standard iko, and the standard is the word of Bible. Unajua kwa society place yenye iko na standard sana ni church. People look at the church. Achana na leadership. And expect mse wa church akuwe na behave 1 2 3. So kenye nafanya wasee wa change ni kufit in. So nataka kufit in, so I have to change. Unaona? Peer pressure inafanya wasee watake kufit in na vitu kama hizo.
Wow. That's so great. Thank you so much for that.
Welcome.
Na nikuulize, unapata most of the people nowadays, kuna hii analogy ya kwamba it's not a must for me to go to church because church, most of the people are hypocrites. So how can you distinguish hypocrites and just being imperfect?
This I was listening to vile nilipewa this topic, I was listening to another podcast. The guy says about, na ilinifascinate sana. Church, people don't differentiate between hypocrite person and who is not. Unajua, a person might come to you and I want to be saved, I'm doing this and this, ama my life is crazy, I'm facing this and this, and with the person like, ah, huyu anajifanya. You get me? Ah, anajifanya. So kujifanya anakuwa hypocrite. So anajifanya. So msee anaona, so msee anasema siwezi come church, wasee wana Anakuwa hypocrite, which the people don't differentiate. Most actually people don't differentiate. Whenever I come open and say I'm in this and this and I want to change, when I come and say now my life imekuwa hivi, please pray for me. When I come to church to pray, now huyu anaomba aje? So, unaona? When I try to change, hiyo si hypocrite, hiyo ni being real. Hiyo is accepting who you are and trying to change for the better. But hypocritical ama kuwa hypocrisy ni ile like you have different faces. So kenye inafanya wasee waone church is more place yenye kwa hypocrite. One ni hiyo. Second ni sahii churches and false teachings ziko mingi, so hypocrisy pia iko. Unapata msee ako church alafu lakini ana okay, I'm in church but DM yangu, WhatsApp yangu na nini is talking a different thing. My post, my social media inatoka another thing. And we see. And
Yes. So unapata labda kuna mtu kwa WhatsApp ana post scriptures, kanisani ako sawa, alafu huko nje tena ni mambo ingine.
Ako sawa, Unapata mambo ingine. So inakuwa huyu msee ni wasee wawili tofauti. So unapata kama ni Cerullo wa church na kuna Cerullo wa Monday na kuna Cerullo wa Tuesday na kuna Cerullo wa Worship Connect na kuna Cerullo akipatana na Pastor Abednego na kuna Cerullo akipatana na mtu fulani.
Hey, ni changamoto sana. Mungu atusaidie sana.
Changamoto, it's a big deal.
Sasa nikuulize, wewe kama mtu binafsi, have you ever struggled with hypocrisy?
Hypocrisy for me, okay, nilipatana na hizo challenges, eh? Na hypocrisy kwa life na kwanza youthful life na kwa teens. Hypocrisy huitwa say juu umse hajui what he wants kwa life. Still hajajua ni nini anataka kwa life. So umse anataka kwanza kwa unajua teenager na youthful life iko na challenge most. So kupatana naye, nimepatana naye and I've been at that point maternal life, but I came nikakaa chini and I'm like, ah, I just lazima tu nikuwe mimi. I just have to be me. So mi nikaacha. Wase wenye wanajua Cerullo watakwambia no, Cerullo tu anakwanga tu hivi. Huyu anakwanga tu hivyo. I don't change.
Yeah, because unapatana na mtu huku nje anasema maybe it's just about imperfection, which is true, lakini ukiangalia to some extent, not being judgmental, lakini unasema this person to some extent is pretending. Acha Mungu atusaidie sana, yeah, in our struggles, in our journey.
Hivyo.
Yeah, so I want to ask you, why do you think that most people, because God anatuambia kwamba we are letters to be read outside, why is it that people outside there wanatu generalize? Like kama we ni mtu wa church, wanasema, "Ah, huyu anaendanga church." Like they try to generalize you as a hypocrite. Mtu anaenda church fulani, mtu anaenda KAG Daraja, this person is a hypocrite. Like mtu mmoja alifanya watu wote wakakuwa hypocrites.
Ah. Kuna mtu alikuwa anatembea na Yesu, I think you know the story. Siku ya crucifixion ya Jesus, like amuoni hata yeye anatembea kaa Yesu. Eh? Do you know the story?
Yeah.
Yeah. So mi nimeenda church. Nimefanya mambo zangu. Watasema Cerullo. Wanafuatanishanga na jina ingine, Cerullo wa KAG. Unaona? They link you na where you come from. Unaona? Ukitoka from a certain tribe ufanye kitu ingine, watasema, "Ah, hiyo ni tabia yao from that tribe." Sawa? So it happens still to the church. Ah, Wakristo wanakuanga hivyo. Unaona? So they link us na shetani ni mtu mwingine, he's a lion so cunning kuonyesha wasee like si mnaona? Yeah. So Satan ako hapo kumake wasee waone vitu yenye wafai kuona. Satan is a liar. So ako hapo anaonyesha wasee now ni hivi. Yeah.
So kumaanisha tu ni shetani ndiye anajaribu ku blindfold watu wa picture the church vibaya.
No, tayari for example I'm saying nishafanya makosa, nimekuwa hypocrite huko nje, si ndio? But Satan anafanya msee anaona the whole church ndio Na si hivyo, say for example mtu akosea hata kwa church. Eh? For example, a certain team ikakosea kwa church, hautasema the whole team. No, you handle the person. Eh, huyu msee amenikosea, lakini nakujanga to the whole team, the whole church.
The whole church. Ni ya kuhuzunisha sana, lakini tufanye aje?
No? It happens.
We are here to learn, and I believe at the end of it all tunaenda kuwa na another mind concerning what hypocrisy is, na hatufai kugeneralize kila mtu. So nina swali lingine. Unapatana na mtu huku nje anakwambia kwamba nimekuwa na struggle na kitu fulani and then nilienda kanisani, instead of people listening to me wakaniambia, "Ah, huyo anajifanya huwa anaokoka kila siku." Like unapata apart from hate from the outside, the public outside, pia unapata kuna mtu ana struggle na imperfection, lakini people in the church wanamterm as hypocrite. Ni watu wengi tunaona ya kwamba Christians, we do fight fellow Christians instead of building each other. Unaweza ambia je Wakristo wenzetu, how should they view hypocrisy?
I said some people don't know the difference. So huyu msee amekaa anasema, for example, anaokokanga vile umesema, anaokokanga mara kadhaa. So they should understand genuinely mtu ameona the ways anataka kuchange. Wanafaa they understand that, and first they understand hypocrisy. But the people don't understand, and I had said earlier, people don't differentiate. Kwa church wapi, huyu msee amekama amesema, "I'm struggling with this and this," na mtu akuja kwake several times, ni kumaanisha he's struggling. He wants to kufika pali wasi wengine wamefika. He wants kufika pali the Bible imeweka standard ya kufika as a Christian. So lakini sasa unapata sasa ndio church ina huyu msee anajifanya is a hypocrite. No, now the Christian na wase kwa church wanafaa kuwa very cautious na what they say na what they do, kwa sababu hiyo kitu inaweza fanya itoe msee kwa line ya church kabisa. Na unapata msee anasema, "I left church but I not left God," kwa sababu anapata na vitu kama hizi kwa church zinamtoa. Huyu msee amekam sincerely speaking kusema, "Mimi bana, I'm struggling with this, that's why naokoka daily." Unaona? Lakini sasa, ah, wewe unajifanyanga bana, wewe utashinda umeokoka.
Ehe, anapata hate from the church, yeah.
You see, so huyu msee atafanyaje? And he's struggling, so ana left church. So mi kenye naweza ambia wase wa church, eh? Don't judge. And we're not supposed to there to be judged. Na kuna msee wa kujudge, we all know kuna ule mwenye anafaa kujudge, si sisi. Yeah, so tuachie mwenye anafaa kujudge kazi yake, si tufanye kazi yetu. Huyu msee amekaa church, mambo mara 1,000, we continue praying for him for salvation, tumencourage and to msee kuja church, tunakuwa very keen tusipoteze watu, tusipoteze souls. Very keen.
We should welcome all with love.
Yeah, akuje aje, akuje aje, we should.
So swali langu ni hivi. At the end of it all, tumeunderstand the difference between hypocrisy and imperfection. Lakini sasa unapata kuna mtu fulani, wacha sasa tuende kwa hypocrisy. Huyu mtu yuko hypocritical, ana pretend, ana act. By the way, utampata maybe amefanya kosa, akiambiwa kosa lake maybe anaweza deny. Huko nje ana behave in a wayward manner, ana tarnish the name of the church. Yani ni ukweli, ni kiongozi kwanza. So ukiangalia life yake, this person is pretending. So kama viongozi wa church ambao wameshika Mungu wanaweza saidia kiongozi kama huyu kufanyaje? Juu amerealize huyu naye njia zake ana pretend anaenda hivi.
Sana.
Yeah. Wanaweza msaidia kivipi?
Unajua, church being the institution of God, church is the only institution yenye we have to correct with love. Sasa hapo that's the hardest thing by the way inatusumbua kama Christian. So kitu kama hiyo na kuhandle mtu kama hiyo, manze, inakwanga noma. It always inakwanga so hard kwa sababu you have kumhandle vizuri, asitoke church, asivunjike moyo, na above all aone kenye anafanya. Unajua that's the big deal, eh? So you have mfanye kumuunderstand, mumweleweshe Kenye anafanya. Unajua tena kuelewesha mtu it's another deal. Na kuna watu wameingia kwa hypocrisy hadi amekuwa hapo for a long time until it's in the system, haezi differentiate najifanya ama sijifanyi. Kuna msee type hiyo, yani imekuwa part, yeah, imekuwa tu sasa ndio life yake, so hata ajui kama ako like it's a big deal kwake, imekuwa it's a normal, ni life, ni hivyo.
Imekuwa patano. Yeah.
So Christian kwa church au leaders wanafaa wamuongeleshe, wamuoneshe the right way, wamuongeleshe, wamfundishe. And actually vitu kama hizi happen. Unajua hypocrisy ni topic imeongelewa in and out, eh?
It's something broad.
Since hypocrisy imekuwa since kitambo, but still it's an issue. Kwa nini? Kwa sababu hatu hit straight, hatu hit hard on the topic and openness. Hata kama tuna correct with love, but bana, wacha to hit the nail on the head bana, hii ni mbaya, hii ni mbaya.
Yeah.
Yeah,
We call a spade a spade.
that's it.
Okay, that's good. So I want to ask you, church inaweza fanya vipi, because we want to deal with hypocrisy.
Ask. Yes.
Afadhali tukuwe na imperfect people, because Jesus Christ hata wakati alikuwa anaambia the Pharisees, aliwa rebuke in Matthew 23, I think from verse 27 to 28.
Yes. Yes.
Yesu anasema ya kwamba hypocrites, anawacompare with whitewashed tombs, yet inside kuna dead bodies.
Yes.
Na pia anawacompare na those people who just wash inside and the outside of the cup, but deep within their hearts they are dirty. So church inaweza fanya vipi tukakuwa accountable for these people ambao they are no longer hypocrites but they are imperfect? Ama pia they are hypocrites but they want to change. They feel like this has been my habit, venye umesema, and I want to change. So how can we be accountable to each other?
Before tufike kuwa accountable to each other, it's a personal decision. Kama mse amekubali na ameona now this is the way things ziko and I want to change, so us kuwa accountable inakuwa rahisi aje? Inakuwa rahisi kukumbusha huyu mse the way to stay, kumuimpress, kumukubali. Kwanza pa kukubali msee, hey, church iko na issues. Mna kukubali tu msee vile amekaa. The church ya sahi, it's hard. Unapata msee akubaliki. Huyu msee yeye amejikubali huko, so kukuja kukubalika inakuwa ngumu. So sisi tutakuwa accountable for hatukukubali huyu msee. Sawa, accountability ni kukubali huyu msee vile yako. So akuje, we accept vile yako. Once tumeaccept vile yako, actually, ukiweza kuja kwangu, kuna venye ndakukaribisha hadi kenye imekuleta utakuwa free kusema, lakini kuna venye ndakukaribisha hata wewe utasema tu, "Ah, nimekaa kutembea, I was passing by, I was passing there, I was just around."
Unaenda tu. Nimekuja, nimepita kusalimia. Hey, okay.
So for us kuwa accountable, vile tutakaribisha msee kwa church, amekuwa huko nje ama amekuwa ndani ya church, vile msee tutamchukua, that's one thing. So tutakuwa accountable kwa hiyo, tutakuwa accountable to pray for him, tutakuwa accountable for teachings. Lazima ikuwe straight. Vile nilikuwa nasema, we hit the nail on the head, ni hivi na hivi and it's bad. And again bana, praying, we have to pray for these guys and teachings, eh? Teachings is very important na kuonyesha consequences ya hypocrisy, like Ananias and Sapphira, the story, eh? Unaona, there are these saying these, but again they're not.
Yeah.
Yeah. So and what happened to Ananias, Sapphira, they have to know if you so these guys should know the Bible, should be having teachings about the Bible. We should pray for them, accept them. Akianguka, muokote.
Bearing with each other, welcoming each other.
Yeah.
Oh, thank you so much for that. So kuna venye nimequote the Bible and I know you have various scriptures wakati Jesus alikuwa na condemn hypocrisy.
Yes.
So why do you think Jesus alikuwa, we know that he said he came for the imperfect.
Yes.
So why do you think ali condemn hypocrisy so strongly?
In Matthew 6, huh? Jesus wants believers not to do good deeds just to be seen by others. He says hypocrisy gives public to receive praise, but God desires sincere motives. That is Jesus. Eh? Unajua hypocrisy is about oneself. And he condemns so much hypocrisy and masking kwa sababu God did not create us tukue vile tunataka tukue. God created us akitaka tukue vile anataka. You get me? So tukikua vile sisi tunataka kukua, that's not the will of God. And hypocrisy ni kitu moja funny kwa sababu God created us in his own image and likeness and we are wonderful made. Lakini sasa mimi nataka kuwa Abednego. That's not me. That's not what God had created me. Huyo si nahitaji the original me, the original creation of God. So nimeleta another thing hapo, unanipata? So God condemns that kwa sababu most of our hypocrisy issues ni for the self praise, for the self worth, yeah? For fitting in. Unaona, si for the word of God. Hawezi kuwa hypocrisy for the word of God kwa sababu kwanza hypocrisy itself is a sin. It's lying to yourself, it's lying to God, it's lying to everybody. So God condemns that. Once, it's a sin. Two, is not what God created us to be. Tuko original vile tuko, we are wonderful made. Kila mtu ana likeness yake. Vile uko uko fiti, mi vile niko niko fiti, vile mse fulani ako ako fiti. So God condemns that so much.
So in simple terms, you mean Jesus anataka we just be real.
We just be real. Na unaona the Pharisees, eh? I say they do this, then they do this. So unapata wase hata kwa story na their tradition, eh? Na how they do things, that's the right way vile Jesus anataka, kwa sababu hao wanataka waive. Yeah? How the story of the Pharisees praying, alikuwa anaomba na nani? Ilikuwa the Pharisees and who praying, saying, "God, ona ule alikuwa anafanya." Alikuwa anapray na nani?
It's just a sinner.
You are, it's just a sinner. Yeah. So unaona at the point the sinner goes and iko hivi na hivi na hivi, anakuwa sincere to God, eh? But this guy anataka God aone, ah, I'm so righteous, na ule msee si right.
I type every
So mimi niko hivi. Unaona, anataka praise, anataka God aone like mazuri yako. Na that's how it happens kwa binadamu. Hypocrisy ni hii: nikikuja kwako when I'm higher, vile nimekaa nimejibadilisha, utanisifu, "Hey, this guy is good, this guy blah blah, this guy." So God anataka tukue the real us. God anataka tufanye what is right. Yeah.
Wow, thank you so much.
Welcome.
Okay, I have this question. How does hypocrisy in the church affect evangelism?
Kwanza, what's evangelism? In very simple terms, for evangelism ni kupeana neno ama kuuza neno for free. That's the simple way ya evangelism. Now, the Bible says, "Go out and cast the nets," eh? But sasa unaenda kucast net yenyewe yenye iko na mashimo, utashika
Nothing.
Nothing. So the net inakuja inakuwa imperfection, inakuwa hypocrisy, inakuwa the things you're doing, eh? So unarusha hiyo neti but iko na mashimo. So you go and cast out the net, but iko na mashimo. Samaki itatoka people, hiyo ndio shimo, hiyo ndio utashika mse. So the thing is that kwa evangelism ukienda na hizo flaws, eh? Tujue wewe ni hypocrite, bana, utaletaje wasee kwa church? Sasa unasema, "No, this guy preaches this and drinks this." So siwezi okoka, naokoka why? Umse tunakuanga naye usiku kwa klabu, umse tunakuanga naye mashimo fulani, naokoka aje? So evangelism will not work. Mtaishi mkienda evangelism Bana, mnashindwa, kwani tunakosea wapi? What are we not doing right? Wasee hawaokoki. Tunapiga crusade, tunafanya nini, tunaenda door to door, tunafanya nini, but wasee hawaokoki. Why? Kwa sababu wanaangalia wasee in the church, wasee wenye wanafanya hiyo evangelism, are they right? Ni hypocrites. Na acha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama kuwa hypocrite. Juu hiyo huwa ina turn sinners off from church kabisa kabisa.
Ati fulani atanihubiria aje?
Aje.
Aje.
Huyu msee ati asubuhi tumekuwa naye tukifanya stuff fulani, alafu saa hii saa 7 ati ako door to door kwangu, ananihubiria aje? Don't work.
We, ni tricky sana.
So ina cripple by the evangelism vibaya sana.
Mungu atusaidie sana.
Sana.
We just be true so that tukienda huko nje, hakuna watu kupoint fingers, na yule msee. So tuseme kuna huyu mtu labda alikuja kanisani, alikuwa amedesire sana kuencounter God, to serve God in the church. And amekuja akapatana maybe na watu, anafikiria maybe church is a perfect place, na amekuja amepatana na watu wenye they are pretenders, let's say that they are hypocrites. Na inamfanya like, sasa mbona nimekuja? Unaweza ambia mtu kama huyu aendelee kuja ama?
Mtu akifika point ya kuja church na kuwa saved, amefanya some personal decision for life. And church doesn't mean ati we are good. Church doesn't mean you are perfect. We call it a service. Tumekuja kutengenezwa daily. Place tuko na flaws, we come to church to be serviced. Yeah, tumekujua niko na imperfection, it's being worked on. Unaona? So msee kama mwenye anakuja church, one thing anafaa kujua, anakuja kupatana na binadamu. Yeah, anakuja kupatana na wasee ambao wamekuja pia na watengenezwe kama yeye. So si ati tunakuja sisi wote we are good. No, pia sisi tunakuja kutengenezwa. Pia sisi tunakuja kuangaliwa. Pia sisi tunakuja kuundwa pale na pale. Pia sisi tuko na flaws. Pia yako na yake. Mi naweza kuwa anaweza nipata church niko na hypocrisy, lakini yeye anakuja ako na shida na dhambi zake zingine na ana struggle na vitu zingine. So akam, salvation is a personal decision. Awork kwa yeye mwenyewe, ajue vile atasonga, ajue vile atakuwa. So atulie kwa church, aombe Mungu, aread the word, akae hapo. Hakuna ujanja ingine.
Okay. Thank you so much. Okay, Mtumishi Cerullo.
Mtumishi.
Okay, let me ask you this question.
Ask me.
Unapata church maybe sifa zake zimeharibiwa na maybe someone mwenye ni an icon in the church. Alipatikana maybe anafanya mambo mabaya huko nje, jina likaharibiwa, watu wengine wakaanza kutoka kanisani. So how can the church bring back the credibility it once had?
Hey, that's a tricky question. Unajua tunasemanga kwa vijana tunasema kusafisha rada. Kama there's something hard na church, it's that. Kwa sababu people don't forget. Acha nikwambie. And huku nje nimekwambia ni church kwa hii society ni church tu ndio inakuanga imewekewa a high standard, by the way. Na standard ya church in the word of God. And people expect us hapa nje to live to a certain level, to live to a certain demand. So kitu kama hiyo ikifanyika, kurudisha vile people see the church, one thing we just have to pray for grace. Kitu ya kwanza ni hiyo, kwa sababu huwezi enda ukijielezea, ilikuwa hivi na hivi na hivi, unapata msemo mwingine, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. One thing kenye ime happen, it shall happen. Acceptance, eh? You accept. Na hata kwa hypocrisy ndio mtu aweze ku go beyond it, ni acceptance. That's the first thing. Hata kwa makosa mengine, hata ndio move on in everything, actually you have to accept the fact that kuko hivi. So you accept first, then you pray for grace. Yeah. Na sasa from there teachings na wasee wajue this is the right way to do kwa church. Wasee unajua wanakaa with the time. Unajua, nikisema with the time, leo kitu imefanyika, msee wa church amefanya kitu kunje, so tumeanza kurecover, alafu tena msee anafanya kitu kingine, the church won't recover. Unaona? So we should try as much as possible kufanya the right thing.
Sawa sawa. So hii imefanyika leo, we pray for God. Juu hatuwezi enda explaining blah blah kimefanyika na nini mingi. We pray to God atupe grace. Huyo msee aongeleshwe, mambo ziwekwe at the right leadership ya church ikiwa mambo at the right place. Hivyo with the time God atupe hiyo grace. Na God is faithful na haachi watu wake. He will fix it. Ataondoa hiyo kitu and it will come to pass.
And there is this scripture I was going through where Paul alikuwa anaambia viongozi wa kanisa, if you realize that someone has done an error, the person anafaa afungiwe, sijui like unapewa, is it tulikuwa tunaitaje high school suspension, You become suspended from the duties.
Suspension.
So you find that this leader in the church maybe hataki ku step down, wamemwita, wamemkalisha, hataki ku step down. Such an incident, how can you deal with it?
Unajua, ndio nilikwambia hapo nyuma, kwa church ni place of you handle things with care and to deal with hypocrisy na kudeal na makosa, the first thing ni love. Love ndio kitu ya kwanza. Nikikosa, mnafaa mni approach with love. You tell me with love. So kwanza saa hii things zimechange. Hiyo wakati wa Paul la, na saa hii things zimechange. Let me tell you, sasa kuna fight kwa churches. Sawa, sikatai, pia huko nyuma kulikuwa na imekuanga, but let me tell you again, hatuwezi anza bila love. So we start with love. Unaona? So with love tumweleze it's this. Hii mambo ya kumtoa as a leader, it won't happen. Haiwezi. Utavunja huyu mtu amekosa, but unexpect umhandle with love. Unaona? So na expectation yake ya love ni gani? Usimtoke kwa uongozi.
Sasa utamwacha akae hapo?
That's the thing. And actually, even don't expect umenihandle with love. Ukinihandle na with love, hata kama ni kunipunish, you should not go to a certain extent.
Lakini kina Paul, kina Paul walikuwa hivi, like this person should be suspended anafaa.
Ngoja, you see? Now, Time imechange. Time imechange. Sahii ukihandle watu hivyo, kuna pahali itasumbua. Na sahii people are so sensitive na what we are doing now, evangelism. Hey, evangelism. Hatufai kupoteza a soul in any way. We should not, ati kwa sababu ya church issues, kwa sababu amefanya makosa, tunafaa tumuaccommodate. Eh? We accepted this guy. Ni wetu, he's one of us. So lazima tumuaccommodate, lazima hata ikuwe aje. Now, kwa story ya kumtoa kwa leadership na bla bla bla. It happens, lakini unamtoa aje? Yeah. That's the point. Unaona? Yes, tunaweza kutoa. But tumekutoa aje?
Now.
Tumekutoa aje? That's the question actually. Answer me, tumekutoa aje?
Okay. Yeah, it is something tricky. I agree with you.
Now.
Lakini sasa tukisema tu kuna ile point yenye it has become too much. Too much to the point yenye unajua tukiachilia mtu mmoja maybe aendelee na hii tabia, pia the rest watasema tu, ah, they'll just accept me, they'll normalize everything. Kuna hii verse yenye watu hupenda kuquote that judge not. Hiyo ndio inatu affect. Like unapata youth anakuja anasema, yes, God is a God who welcomes all sinners, lakini imefika point people are saying judge not. When I'm telling you the truth, you say judge not. I'm telling you stop maybe listening to, tuseme kama youths, secular music, you say judge not.
Judge not.
Stop dressing in a provocative way, you say judge not. So how are we going to handle that?
Actually nimepatana na hizo situations za msee kutumia the word of God kudefend himself or herself. And most people wenye hufanya hivyo ni kutafuta a way ya kukaa kwa church na kuendelea kufanya venye wanafanya. Sasa hiyo ndio hypocrisy mzuri inaingilia hapo. Msee ako kwa church, lakini akifanya makosa atajidefend with the word of God. Now, na hapa ndio inafika unasikia Christians should know the word of God. Surely. Niliona Wangare, nani alikuwa na interview, and she was talking about to know the word of God. Yeah, and aka insist sana kwa sababu ya nini bana, na hizi ndio challenges zinatupata.
Mimi ni Mkristo, lakini najua shallow. Huyu mtu akuja akisema "Judge not." Alafu after hapo just so because we should not judge, kuna kujudge, alafu so akaana hiyo sin. So what we do, we should know the word of God. Mse for example akuja kusikiza secular music, as you have said, na imekuwa repeatedly, na unapata baka kwa mtaa anacheza hiyo secular, and then let's say that's the issue inafanya ametaka kumtoa kwa leadership, something like that, inafaa anakaa chini anaongeleshwa about the teachings about that and why. Yes, we are not judging. Na aonyeshwe we are not judging because we are, I'm my own my brother keeper, right? And the Bible says that we should
Be accountable.
Yeah, so inafaa kisema mambo ya judging, nayo naambia now again the Bible says we should be accountable. Unaona? So you have to know the Bible, na ukimwambia hivyo, he or she will understand, eh? Na sasa mrudi mmwambie, now is this way because it will do 1 2 3 to the church. Two, it will do harm to you. Unaona? Three, people around you wenye tunahubiria, it will do some damage. So in your damage inakata cross. Unaona? So one thing, know the word. Akikuattack na word, rudisha na word. Sawa? Hiyo ni ya kwanza. Juu actually most, hey, na nakwambia hakuna kitu ngumu, wacha hiyo. Ushaipata msee alikuwa ameokoka kama sasa Pastor Abednego, alafu apata na challenges za life, alafu zimpige chini. Yeah? Huyu msee anajua word, alafu ndio wewe unaona kumfanyia evangelism amelewa huko, bro, nasema amelewa, nakwambia anaweza kupea word mpaka ujiulize, "Eh, kwani?"
Ehe, unashindwa sasa hapa nitamsaidiaje?
Yeah. So guys, for every hypocrisy, unajua the Bible ndio our constitution as Christians, eh? The Bible ndio inatuambia the way of life, sawa? So na hypocrisy is not the way of life. It's not in our constitution. It's against our constitution, sawa? So when you know the word, itakusaidia kustay at what is inafaa, unaona? Na kuhandle hypocrisy, you have to know the word, unaona? So mtu kama huyo mwenye amefanya makosa hivyo, so umuongeleshe. Akikurushia hiyo verse, mrushie hivi vile tumesema mambo ya accountability na not judging, then mumueleweshe. Now ikikuja kwa anafaa asimamishwe kwa leadership, call this person with love, yeah? Na umesema is repeatedly, yeah? Inakumaanisha huko nyuma hamjakuwa mkilenga, akifanya mnamwambia with love, eh? With whatever hivyo. Then inakuja, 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 inakuja. So mkuja kumwongesha point ya kuacha leadership, atakubali na atakaa in love. Na tena kitu kama hiyo kwa leadership, as a leader, inaishia kwa ofisi, inaisha pale umeongea. Hiyo story inaisha na inakuwa clean na mnaifanya as Christian. Actually hapo kuifanya as Christian, unajua following the footstep of Jesus, hakuna, hey, wandugu, that's the hardest thing. Yeah, we should follow, but I tell you, na accepting is the hardest thing. That's why it starts na kuwa accountable ya kufuata na kuwa kutaka kufuata. Unajua, that's another thing, but that's the way. So kumwachisha, you have to talk to him, her, hivyo at a certain way.
So love inafaa dominate in every conversation.
In everything.
We shouldn't just leave them, tell them the truth. Yeah. Wow, I love that.
Thank you.
So nikuulize, in your work with friends, maybe how you interact with people, and ukaona this person maybe amekuwa na hide a lot. Apart from hayuko hypocritical, but is hiding a lot. Anajaribu maybe ku speak out, lakini hataki kwenda because anaogopa kukua hiyo aspect ya kuwa judged. Unaweza encourage mtu kama huyu afanye aje? Your friends wenye wana feel nikisema hivi maybe mtu ataniona, utamuencourage aje, especially my youth, because hii ni kitu pia ina hit sana my youth?
One thing I'll say, integrity is more important than the image. Yeah, integrity is so important. Your integrity is important. So mse mwenye ako na mambo mingi ana battle naye na anaficha na ha come out. And most of the sin starts with a private place. Yeah. Na private place ni kama hapo. Those things you are with it in your private place.
So sin starts from there. Juu hausemi, so hautasonga na unashindwa nda come out aje from this. You get me? So unaona nikitaka ku come out this way inakuwa hard, nikitaka come out in certain way inakuwa hard. Sawa sawa. So the person, one thing the person anafaa afanye, once atafute the right people. Identify the right people in the church. Kuna leadership ya church, so anafaa atafute the right people, juu once salvation is a process, it's a step by step thing. Yeah, so vile mimi nimekuwa kiroho si vile wewe umekuwa kiroho. Unaona? Naweza kuwa hata nimekaa kwa church 20 years, but nimekuwa kiroho 10%, but kuna msee amekuja amekuwa kwa church for 10 years, but amekuwa kiroho 50%. Unanipata? So identify wapi ndio ndaenda, identify ni wapi nitasaidika, so that ukikuja ku come out unakuwa handled with love, with care na without hypocrisy. Na msee asikuone. Unajua sana sana mtu anakuja anakuambia, na nikwambia people mistake us, niki come out anajifanya, anakuwa hypocritical. So the thing is that huyu msee akitoka aki come up, anafaa pia naye, vile nilisema hapo nyuma for the last question, akuwe handled. So huyu msee anafaa ajitokeze. Na one thing, wewe unaenda kujitokeza, you pray for it. Yeah, you have to pray for it from God akupe guidance. Then ukipata the right people wa kujitokeza, the leadership of the church, come to the leadership of the church na itakusaidia. That's the right way. Si kila msee unaenda ukiambia what you're struggling with, hata si mabeshte wote. No, go to the right people, pray God akupe guidance.
Yeah. Thank you so much. Najua kuna mtu atasaidika. Aya, labda amekuwa anaogopa watu wataniona aje.
Ku come out.
Yeah, marafiki Yeah.
Na mtu asiogope. Asiogope. Juu unaona kenye mtu ananyamazia, it kills you from the inside. Yeah. Na hapo ndio depression inaanza, ndio mambo story mingi inaanza. And me, by the way, and I'm sorry to say this, depression should not be killing people at this time of yenye tunaishi, at this era. Depression should not be killing people, kwa sababu depression vile mi naichukulia, one thing ni kukaa na kitu. Niko na a lot of burdens.
You're pretending to be okay, but you are
Hypocrisy, I'm pretending to be okay. Yeah. Ni for example, me, I'm married, eh? Hey, nikitoka hapa nje naambiana vile I love my wife, but nimeacha divorce papers kwa meza. Atuongeleshane na wife. Na kuja hapa nje naambia my youth bana mambo ya pornography nini, but mimi nikienda kejani ndio naenda kumasturbate. Unaona? Na you know I have to fit in. So I have to be very hey. Lazima nikuwe 100% hapa nje I'm clean. I'm working with God, but
You are dying inside.
I'm dying inside. Na kuna vitu which sahii inatusumbua, hii mambo ya sexual sin, eh? Inatusumbua sana, for real sana. And hii kitu iko in church, iko everywhere, it's hitting everywhere. And our social media imeharibu. Imeharibu to a good extent. So na the life vile inaenda na vile vitu inaendelea bana, things are not going well. Na unapata msee anang'ang'ana na sexual sin, lakini still anakam kwa church, anahuduma kwa church, anafanya things kwa church, but anang'ang'ana na sexual sin. Unaona? So msee asipo come out, hii kitu tuita at the end of the day tutampoteza. Na tutakuja kujua this guy amekuwa akitu preach about this thing, how comes aje? Unaona, huyu msee amekuwa akifanya hivi aje? Hey, mpaka mnashangaa. Ushaiona msee amefanya kitu mnashangaa, you all like, what? We don't expect that from that person. Unaona? We expected this and this. Unaona? So inafaa tujitokeze and we talk, we speak up. Na once tumejitokeza, hypocrisy itaisha. Na sasa shida ziko tu, na pia ukihandliwa vibaya, juu you never know. Tunaweza ona mtu fulani ako right, but again kumbe he or she is not the right person to talk to. Niliexpect takuja kuongelesha nisaidike, but nakuja kuongelesha napata story zangu huko nje.
Zimesambaa.
Yeah, so that's another problem. So and then kwa process tukivunjwa moyo, we should not give up in life. We should not give up in God. Yeah, Tusiulize God maswali mingi. No, God knows everything. Na alijua it will happen. And, yeah.
Oh, thank you. So you who is watching, I believe you have taken something home. And if you are struggling with something, maybe battles of the flesh, you are depressed, as my brother has said, you are depressed. Usi pretend to be okay. You are struggling with something. Just come out, be real, be authentic. God wants us the way we are. Whether you are a sinner, God calls us back to Him. He still loves us. So as we wind up, I want you to tell someone, angalia tu hapo kwa kamera, umwambie yule mtu ambaye ana battle with something, hata kama hajaokoka ama kama ameokoka yuko kanisani, anajaribu kupretend acting to be fine, unaweza mwambia nini?
Mi naweza mwambia hypocrisy is a sin. Yeah, hypocrisy itself vile inasimama is a sin. And it's lying to God, it's lying to yourself, it's lying to everybody around you. Hypocrisy is a sin. So na kenye inatugovern kwa church, sin is not part of us. So one thing tunafaa tukue clear of sin. So tuachane sin, which is hypocrisy, tukue sisi, we be real, we be real to ourselves. Na hiyo kitu itatusaidia to grow spiritually, itatusaidia to grow in every aspect na kuchange vile tunaishi na kuchange our behavior, itatusaidia kukua na kugrow. Nitawaambia vitu kadhaa yenye itakusaidia ku avoid hii hypocrisy na kukusaidia. Ya kwanza, admit the gap. Yeah. Pale unakaa na kenye unafanya, admit the gap. The gap between me and what I'm facing here nje ni hivi. The gap, just admit. Admit vile kuko. Admit the situation. That's one thing. The second, stop performing. Yeah. Hypocrisy is acting, is performing. Don't just stop it. Just be real yo. Kama unakasirikanga, we jam. Usiende kijani ndo unakasirikanga, lakini hapa nje unajifanya ukasirikangi. We jam, tujue msee anajia Mungu hivi, tujue msee anafanyanga hivi. Kama unachekanga na nguvu, you laugh at your best in and out place huko. Stop performing. Get accountable. Yeah? Of yourself, of everything that you do. Get accountable. Get accountable of your salvation. Kenye unafanya as a secret and at open, get accountable. Choose, I had said this, choose integrity over image. It's very important. Image yako isikuwe kufurahisha wasee hapa nje and your integrity is suffering. No. Choose integrity over image. Don't isolate. Don't isolate when struggling. So, isolation is where sin starts from. So don't isolate when you're struggling. When you're struggling, that's the high time come out. Onyesha say you're struggling, you're struggling. Onyesha your pastor, you're struggling with this. Yeah. And our pastors love us, eh? Wanatupenda. Ukipata true pastor, tena false preachers, eh? Ukipata true pastor anakupenda, atakusaidia. So don't isolate. Replace perfection with progress, eh? Yeah, try. Unasonga kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, and uta win. You will win. The battle of hypocrisy, manze, ni ngumu kushinda. Hypocrisy, kama kuna dhambi inatutandika sisi Christian, hypocrisy. Hypocrisy, and that's why watu unaweza jiuliza, mchungaji anaenda kuomba, a whole pastor anaomba God forgive us our sin, unashindwa alifanya dhambi gani? Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi zingine it's hard as hypocrisy. So tukikaa in a right way na to self acceptance na kenye tumeongelea yote, itatusaidia to win hypocrisy.
Amen. Yeah, I also want you to pray for that viewer. Mwambie umtie nguvu. Mwambie Yesu anaweza. Yeah.
I'll pray a short prayer, a very short prayer. God, come unto you this wonderful moment. We are all sinners and we are short of the glory of God, as Romans says. And here we come praying that you forgive us and deliver us from sin.
We are sinners. I pray for your grace and your love. And for that person who is struggling with hypocrisy, God, be with him or her. In Jesus' name, I do pray and believe. Amen.
Amen. Amen. Thank you so much, Mtumishi Cerullo. It is nice having you.
Welcome. Thank you so much.
Stay blessed. Mungu akubariki.
Amen.
Ukienda nyumbani, salimia mke.
I will.
Mwambie tunampenda.
I will.
We'll welcome you next time so that tuendelee kudiscuss zaidi.
Thank you so much. Thank you.
Asanteni sana. Thank you, viewer.